Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa zote na kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss, Diva the Boss. Naona sasa ameamua kuuzilisha ulimwengu kwamba mapenzi hayaingiliwi kabisa. Licha kuwa tayari tumeshapata taarifa ya kwamba wawili hawa wamesharudiana, lakini sasa ameamua pia kuuzilisha ulimwengu ya kwamba mimi bado ninampenda sana mwanaume wangu. Unajua bana, wanakuambia Diva, kuna mtu hapa nimeweza kuona kwenye comment anasema kwamba Diva kwa umri wake ambao yupo nao, halafu kuwa na ule mwanaume ambaye kiukweli Abdulrazak anasema kwamba ana muonekano mzuri. Kwa hiyo Diva the Boss ndo kampenda yule mwanaume, yani kampenda kwelikweli, na anaona hawezi kupata mwanaume mwingine kama yule, ndio maana amefanya kila mbinu, licha ya kumtukana, kumdhalilisha, kufanya nini, vitu vingi kwelikweli kwenye page yake ya Instagram, lakini ameshindwa kuweza kumove na kusema kwamba mimi nimeachana na wewe na maisha yangu yaendelee. Aliweza kuandika vitu vingi, mimi sasa hivi niko single, mara mwanaume ni malaya, mwanaume anapenda vitu vya ajabu ajabu, anapenda mseleleko na mambo kama yale. Lakini mwisho wa siku ndo hivyo, na watu wamemshambulia na akaja kutangaza rasmi amerudiana na huyu mwanaume wake ambaye ni Sheikh Abdulrazak, akimwita ni tapeli na wale wanawake ambao wanaenda kuaguliwa kwake basi hawajielewi. Lakini leo hii amerudi tena rasmi na akaamua kuweza kuposti picha ya mwanaume wake kwa mara ya kwanza. Ameweza kuposti picha ya mwanaume wake na akawa ameandika makala ndefu, lakini pia akaamua kumkosoa yule Mange Kimambi aliyesema kwamba eti kuna mwanamke mwingine ambaye ni tajiri, CEO wa kampuni ya Sora kutokea kule Arusha. Kwa hiyo maana yake anasema kwamba huyo mwanamke anatafuta attention, wala hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yake na mume wake ambaye ni Sheikh Abdulrazak Salum. Kwa hiyo naomba mkae mbali kwelikweli, ukiona watu wapenda nao wanapigana basi wewe fanya tu shughuli zako zingine, wala usiingilie mapenzi yao, utakuja kuonekana ni mbaya. Kuna wale watu ambao labda kipindi kile ambacho Diva the Boss alikosana na mume wake, labda waliamua tu wao kwanza kuingilia na kuanza kusema kwamba huyu mwanaume hafai, mara nishawahi kumuona sehemu fulani mwanamke. Kwa wale watu wote kwa Diva wanaonekana ni watu wa ajabu kweli kweli, wanaonekana ni watu wa ajabu, hawana maana tena. Sasa Diva the Boss ameweza kumpost mume wake kwenye page yake ya Instagram na kuonyesha kwamba kwanza, very proud of you Sheikh Abdulrazak Salum, na nitasimama na wewe safari hii kwa kila story. Nimefurahia umeweka wazi hujamuoa huyo mtu anatafuta attention. You made it clear kwenye interviews kibao. Huyo futu kama alikuja kwa staili ya uongo na kusema anahudumia familia na vingine, nampa pole sana. Staili ya hela pole pia, maana upendo hauko katika hela. Maana upendo haupo katika hela. Kama huyo alikuja kwa ajili ya kukuhudumia na kujisingizisha kwamba ana pesa ili umpende, nampa pole sana, maana upendo haupo katika pesa. Anaendelea dada yetu Diva the Boss akisema kwamba kama walikuja kuvuruga Mungu kamvuruge yeye. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuvumilia kukanwa hadharani mwenye watoto yani. Jamani, mme ana raha yake. Mme ana raha yake. Hakuna uke wenza, hakuna nini. Kakataliwa peupe hadharani. Kujidhalilisha tu, mtu mzima una watoto. Watu tuko bize wanatafuta kiki maana sura hawana, mwili nyumba. Halafu alikuja na kiki ya dua, sasa watakuja na kiki sijui ya nini. Maana mtu mzima vile kung'ang'ania kaolewa huku anakanwa hadharani. Hapana, ni aibu sana, hata familia yake inaingia aibu yani. Mengine yote nimekusamehe, nami nisamehe tu bure mme wangu. Nakupenda hani, ngoja nikaushe niendelee posti zingine, maana have things to do, na vitu vingi vya kufanya. Na kupikia uje ule na kupikia chakula uje ule, zeni tutulale as usual. Nakupenda sana mme wangu. Huyo ni Diva the Boss akiandika ujumbe na makala ndefu kwenda kwa mwanaume wake. Anakuambia kwamba Yule mwanamke anajipendekeza, wala hana mwanaume wangu hana mwanamke mwingine, kwa sababu mwanaume aliweza kufanyiwa interview na akasema kwamba kiukweli yeye ndoa ambayo yupo nayo ni moja tu ambaye ni Diva the Boss. Kwa hiyo huyo mwingine ambao mnamsema kwamba mara ni mwanamke ni tajiri, basi ni uongo. Na Diva the Boss anakuambia mwanamke umekanwa live, kwa unajisikiaje? Lazima upunguze midomo midomo. Diva anamwambia mume wake fanya haraka basi uje nikupikie chakula, baada ya pale tule chakula tena halafu ndo tulale. Nakupenda sana, ni wako kipenzi chako mwanadada Diva the Boss. Diva bana, mtasema sana, lakini ndo hivyo, yeye anatoa kile kitu ambacho moyo wake unapata amani. Kwa hiyo endeleeni kutulia jamani, mapenzi hayaingilii hata siku moja. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Wanasema kwamba mwanamke tapeli, unalia uchangiwe msaada, halafu kishapata unarudiana na mtu wako, mpuzi wewe. Washenzi nyie mnacheza na akili za Watanzania. Upuze tu, huna akili. Sema mganga akupende, anapenda tu umaarufu wako. Sasa mbona yeye hajakuposti kama kweli hayupo na huyu mwanamke? Amka wewe, acha kutoaibisha wanawake, kuwa na msimamo, kuwa na misimamo inayoeleweka. Fanya masiara na mganga nini? Unaambiwa Koloboi iliwashwa usiku wa manane, huku Diva akisomewa Asulati Zuba na akazubaa kwelikweli na akaamua kujirudisha mwenyewe. Mambo ni mengi. Diva the Boss, pore. Kwa hiyo endelea kujiaminisha kwamba unapendwa, lakini ukweli ni kwamba mwanaume hakupendi wala hakuhitaji. Endelea kujipendekeza tu, utabaki kuumia siku zote. Wewe pambana na hali yako, pambania hali yako, ila ukweli ni kwamba hapa umeshayakanyaga mzee. Diva the Boss, hauko na akili vizuri. Mambo ni mengi kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Uweke comment yako hapo chini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi na mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia.